Ndiyo, nimejaribu kupita mitandaoni na kuangalia mijadala mingi ya wapuuzi hawa waliochoma taifa letu. Ni mijadala ya kipuuzi puuzi. Wamejaribu kuangalia ile safari ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda Urusi. Wamejaribu kutafuta kila kitu, lakini mwisho wa siku sijui kama amesafiri au hajasafiri. Naona wengi wamemwataki Abdul ambaye ni mtoto wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa nataka tu niwapitishe ya wahuni baadhi ya maeneo ili waweze kuelewa kwamba marais wengi wamekuwa wakisafiri na watoto wao. Sio mbaya kwa sababu kikatiba haijakataza rais kusafiri na mwenza wake, rais kusafiri na mtoto wake, sidhani kama imekataza. Na ndio maana nilikuwa nataka niwapitishe waone kuna kipindi Obama alikuja nchini kwetu aka mwaka 2013 nafikiri, alikuja na Maria na Sasha, watoto wake wote wawili alikuja nao, lakini tumekuwa tukiona Clinton, rais aliyepita Marekani, alitembea na Chelsea, lakini tumekuwa tunaona Trump ametembea na mke wake Ivanka, lakini tumeona watoto wengi wa marais na ni mila na desturi za sasa hivi za diplomasia ya hali ya juu, na hata zamani haikuwa sio shida sana, kwa sababu haipo kikatiba. Kwa hiyo tumewaona wahuni wamejaribu kujipangapanga na kutengeneza mazingira kuonekana wanajua sana, lakini ni uzuazo tu, kwa sababu Mheshimiwa Rais kusafiri na mtoto familia yake, na ndio maana sisi wa Tanzania tunalipa yeye Mheshimiwa Rais na familia yake. Kwa hiyo kutoka kwenda naye kujifunza, sidhani kama ni kosa ambalo naona wamejaribu, lakini Watanzania wengi wameona ni upuuzi, kwa sababu walimuona hapa Maria na Sasha walifika hapa Tanzania miaka 2013 wakati Rais wa Marekani Obama yule alikuja hapa kwa ajili ya kuangalia mitambo na masuala ya biashara mengine. Alikuja nchini na alikuja na watoto wake, alikuja na mke wake. Lakini hata nimesema kuhusu Clinton alitembea na mwanaye Chelsea, nimeona Trump ametembea na familia yake, mawaziri wakuu, nenda nchi nyingi ambao wanatoka wanaweza kutoka na familia, wala sio dhambi. Nchi yetu tulichokuwa tunatakiwa tujadiliane ni faida ambazo tunaenda kuzipata, hasa rais wetu anapoenda kutembea nchi muhimu sana ya kiuchumi, nchi muhimu sana ya teknolojia, nchi muhimu sana ambayo inaweza kuleta maendeleo ya taifa letu, Urusi, na masuala mengine ya ulinzi na usalama, lakini sio all the time kukaa tunajaribu kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo havisaidii taifa letu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu mimi nafikiri mjadala huu wa mtoto wa rais huyu hasa naona wamemchukua huyu, maana ndio wanamfahamu labda na wakike, lakini wengine hawafahamu. Rais ana watoto labda wanne, lakini wanawafahamu wawili. Mmoja ndio ameamua kuwa kama kii yao ya kupitia, yani kila mtu akitaka kufanikiwa gusa Abdul, mtu akitaka kufanikiwa gusa Abdul. Kwa hiyo wameona Abdul ndio sehemu ya kupitia. Kwa hiyo mimi nafikiri mjadala wa Abdul utaisha baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza miaka yake 10 na kukabidhi madaraka kwa mwingine. Mjadala wa Abdul utaisha na utahamia mjadala kwa mtoto wa rais mwingine. Kwa hiyo hii mijadala ya kitotototo inayoendelea swala ya kawaida tu, lakini sidhani kama mila na desturi za diplomasia ya kimataifa inazuia kutembea na mwanafamilia katika familia ya Mheshimiwa Rais. Jaribu kupitia mitandaoni, watu wengi, oh, sio sasa, si nini, Rais Samia kwenda Urusi ilikuwa sio sasa. Mwingine nikamuona yule mwanachama maslahi Msigwa sasa hivi anampigia Heche simu apokei simu. Lakini mimi nataka kuambia wote hawa kina Msigwa na wengine wote, Dr. Samia Suluhu Hassan ziara yake ya Urusi inalenga kupanua fursa. Yaani ziara ya Urusi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lengo lake kubwa ni kwenda kupanua fursa na si kubadili washirika wetu.
Yaani ile ziara hailengi kubadili washirika wetu, sio kweli hata kidogo, hata kidogo. Lengo la ziara ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kupanua fursa na leadership, yani visionary leader sasa hivi wanaangalia kupanua fursa, sio kuondoa wabia wetu. Kwa hiyo Dr. Samia hakwenda kule kwa ajili ya kubadili wabia, hakwenda kwa ajili ya kubadili. Na hawa waropokaji waelewe kitu kimoja. Tanzania ni nchi ambayo haifungamani na taifa lolote. Yaani ni taifa ambalo halifungamani na nchi yoyote. Ni taifa huru. Ni taifa ambalo kwanza rais sasa hivi Tanzania tumefikia kipindi ambacho maendeleo ambayo tunayafanya mpaka sasa hivi ni makubwa. Hatutaki misaada. Taifa la Tanzania hatutaki misaada. Tunataka win-win situation. Tunataka win-win situation. Rais ameenda kuangalia masuala makubwa ya teknolojia huko, kuangalia namna gani tutasaidia masuala ya kilimo. Tunajua wenzetu Umoja wa Ulaya na Marekani ni nchi wabia ambao wamesaidia mambo mengi katika taifa letu. Sasa huwezi kukaa tu umestiki hapo tu, yani umekuwa kama mweu umekaa tu. Ni Umoja wa Ulaya, Marekani. Umoja wa Ulaya, Marekani. Lazima uangalie fursa. Hivi mataifa yanashindana kwa teknolojia. Na nilikuwa nataka nitanie kitu kimoja. Kuna kiwanda cha Urafiki au viwanda vingi vya zamani vile. Wengi wanaona teknolojia iliyotumika ni ya zamani ya viwanda hivyo. Sasa viongozi wakubwa wanajaribu kuangalia fursa na teknolojia. Lakini sasa hivi dunia inatumia teknolojia, akili iunde, sijui akili iunde ile. Sasa hivi tunahitaji akili iunde ndio itumike. Sasa wa Russia wako juu sana kwenye teknolojia, kwenye akili iunde, kwenye masuala makubwa ya uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameenda kule kwa ajili ya kusaini, lakini kuangalia fursa muhimu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Huwezi kukaa tu mwebweteka tu sijui nasaidiwa. Kwa mfano Umoja wa Ulaya labda kwa mwaka inatoa bilioni 440, bilioni 440. Au kwa miaka mitano labda USD bilioni 3, dola bilioni 3 kwa miaka mitano, labda huku pametoa dola bilioni 3.5. Lazima kama taifa muangalie fursa, mwende China, mwende Uturuki, mwende Marekani, mwende pamoja na hao mataifa ambayo yanaendelea kutusaidia. Hata leo nilikuwa naona viongozi wetu wakubwa, wa katibu mkuu wa chama amekutana na balozi wa Uingereza. Kwa hiyo kama viongozi lazima waangalie fursa ya kusaidia. Sasa hivi tunahangaika na vijana. Vijana maisha yao ni teknolojia, sio makelele. Na Chadema wanataka kuwaingiza vijana kwenye makelele. Wakati Chadema wanahangaika na vijana kuwaingiza kwenye makelele na kuwaingiza kwenye vurugu na kuwaingiza wasababishe taifa la Tanzania lipigane, serikali ya CCM inahangaika kuhangaika na teknolojia ambayo inaweza kuajiri vijana wengi zaidi, lakini inaweza kuhangaika na viwanda ambavyo vinaenda kuajiri vijana wengi zaidi. Lazima tumpongeze kiongozi ambaye anahangaika. Hatubadili wahisani, hatubadili ndugu zetu. Tunachofanya ni kuhangaika na fursa mpya. Hakuna mtu ambaye anaenda kubadili wabia, ni kuhangaika na nchi ambazo zinakuwa kiteknolojia ili tuone namna gani tunaweza tukasaidia. Kwa hiyo huyu mwanachama jamaa Msigwa ameenda kule Chadema, wala hawahangaiki naye kabisa. Yaani akipiga simu nasikia ya huyu Mrakichuri huyu Heche, nasikia apokee. Msigwa simu zimegoma kupokelewa. Acha makelele, makelele hata kusaidia kitu. Umekuja CCM umewaponda wenzako, umetoka huku umeenda kuponda huku. Yaani wewe ni mtu wa wewe ni udadamu ya kunguni, utapendwa kwa sababu unaongea maneno mengi ya uongo uongo, utapeli utapeli, hakusaidii chochote zaidi ya kukuvuruga na kukuondolea heshima. Asante sana na Mungu awabariki.